Oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mapenzi inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Kimeonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Kana vizuri. Nikasema msingi wowote sharti uwe katika neno. Jambo lolote unalolifanya, tafuta neno la kubeba hilo jambo unalolifanya. Usifanye vitu ambavyo hakuna neno linalosupport hicho unachokifanya. Sema amen. Kila jambo unataka kukifanya kina neno lake, kina misingi yake, kina namna yake. Hata unataka kuwa mtumishi wa Mungu, sema amen. Unataka kuwa mhubiri wa kimataifa, unataka kuwa mwimbaji wa kimataifa, unataka kuwa nabii, unataka kuwa mwinjilisti, unataka kuwa mtume, lazima uwe na misingi ya hiyo huduma ambayo unataka kuifanya. Huduma yoyote kosa misingi sio huduma, imekufa. Jambo lolote unalofanya, weka misingi ambayo misingi haiko bila neno. Sema amen.
Amen.
Mathayo 7:24. Mathayo 7:24.
Anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Basi kila atakayesikia neno lake Mungu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake
pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
imewekwa juu ya mwamba. Anasema kama mtu yeyote anayelisikia neno la Mungu na kulifanya, anafananishwa kama mtu ambaye ameamua kufanya vitu vyake na vitu vyake anavyofanya vikapata changamoto, vikapata majaribu, vikapata vita, hata asipigike au asitoke kwenye njia ambayo alikuwa nayo, kwa sababu amefanya hayo mambo katika neno la Mungu, ndilo ambalo limekuwa msingi.
Yes. Amen. Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Asilimia kubwa leo tunaona mambo mengi hayaendi kwa watu ambao wamemwamini Kristo.
Amen.
Kwa sababu gani? Wanafanya vitu bila misingi.
Amina.
Hakuna neno ambalo lina support hicho unachokifanya. Mtu ameamua kufanya biashara, kwa mfanya biashara mkubwa, sema amen.
Amen.
Alafu fungu la kumi hawezi kutoa, zabibu hawezi kutoa, alafu ameng'ang'ana kwenye maombi, nataka kuwa mfanya biashara mkubwa, nataka kuwa juu, nimiliki mataifa na mataifa. Umiliki bila misingi ya neno katika kile unachokifanya. Sema amen. Wengine mtu amefungua biashara, akifungua biashara hajatoa zaka, hajatoa zabihu, biashara imekwama. Ndio tabia za walokole. Sema amen. Biashara imekwama, haiendi, ndipo nakuja madhabahuni, baba, mimi nimefungua biashara yangu pale haiendi, baba, naomba ukakanyage tu hata mara moja, ukatamke neno, ukatamke neno. Sasa mchungaji ambaye hana akili anaenda kweli, anafika pale, baba, kwa jina la Yesu, anaomba, unakuta hali ni ile ile, unazidiwa na mshirikina aliyechukua ilizi kwa mganga.
Ameingia kwenye nyumba yako, amekaa, ndo anakuita mtumishi, nimejenga nyumba, nimeingia juzi na kukaribisha. Mambo nakuta usingizi silali vizuri baba, kama pale mtaa ule unawacheni naomba ukanyage kwa sababu usingizi halali vizuri. Sio nakukaribisha kwa sababu anataka ukatamke neno, nyumba yake kaanza na uwepo wa Mungu, ikae wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, ikae wakfu kwa ajili ya Mungu, isimilikiwe na mizimu ya ukoo, isimilikiwe na majini, isimilikiwe na upepo wa magonjwa unaovuma, iwe ni ya kiungu. Sema amen. Baada ya mabaya kuja ndio unakumbuka Mungu yuko wapi.
Amen.
Mungu anasema kwanza na mimi. Si naongea na mtu?
Amina.
Lakini upo ndani ya kanisa. Ni mcha Mungu. Hujaanza na Mungu vitu vyako. Umeanza wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna makosa makubwa kwenye maisha yako ya kila siku kama kufanya vitu bila kuweka misingi ya neno la Mungu.
Amen.
Kila jambo unalofanya, tafuta neno la Mungu linasemaje katika hilo. Ndilo ambalo litaenda kuimarisha maisha yako au mambo unayoyafanya. Kila kitu unachokifanya anza na Mungu, ndio awe msingi wa mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nisikize vizuri. Tunaanza hii ni mwezi wa kwanza wa mwaka huu. Najua una maono mengi. Una namna unataka kufika. Juzi nilizungumza kwamba weka maono juu ya ule msingi. Weka nini? Maono. Weka maono msingi. Kama nataka mwaka huu nijenge, nataka mwaka huu ninunue kiwanja, lazima nifanikishwe. Maana ukiweka maono hautalala. Hautalala usingizi. Ukiweka maono hautapoteza muda. Hautaenda kupiga maongezi kwenye nyumba ya jirani. Hautaenda kupoteza muda kuangalia season kwa jirani asubuhi wakati wenzako hapo kazini. Ukiweka maono hautaenda kutembelea mama, kutembelea shangazi Jumatatu. Asubuhi umeamka, nimekaa muda mrefu sijamtembelea mjomba, kwa nikamtembelea nikamsalimia asubuhi, umeamka Jumatatu. Wenzako wanatafuta hela, unaenda kusalimia mjomba. Hautafanya hivyo ukiweka maono. Utaangalia muda ambao utakuwa rafiki kwao kwamba nikitoka kazini ndo nitaenda, au weekend ndo nitaenda kufanyaje kumsalimia mjomba, kumsalimia shangazi. Lakini mtu ambaye hana maono anaendesha mambo kiholela. Anaweza kaamka asubuhi Jumatatu akasema leo niende wapi leo? Kuna jamaa tulisoma wote, nimekaa muda mrefu sijamuona. Kwa nikamsalimia. Anapiga story. Siku inaenda. Amen.
Amen.
Siku inapotea. Kwani hana msingi. Hana neno ambalo litamfanya ajibidishe, asikae, asitulie, asipumzike. Nataka huu mwaka usitulie, usipumzike. Nataka maono yako yatimie kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Uote ndoto ya mafanikio. Huu mwaka lazima ndoto yako itimie.
Amina.
Usitembee huu mwaka bila kutimiza maono yako, bila kutimiza ndoto yako, bila kutimiza mapenzi ya Mungu. Lazima utimize ndoto yako.
Amina.
Weka msingi. Kila neno na msingi wake.
Amen.
Kila neno na msingi wake. Kila neno na msingi wake. Chochote unachokiona kina msingi wake. Leo warokole nakwambia, warokole wengi hawaolewi. Bongo kweli? Niko sawa? Nataka tuanze vizuri. Wewe ambao utaanza mwaka na maroho machafu nao. Huu mwaka usianze mwezi una roho chafu. Usianze na mauzinzi. Usianze na kuchumiana kwenye vichaka huko, kwenye mapagala huko usiku. Mume wa mtu, mke wa mtu, kitoto hujaolewa, kijana hakijaoa. Usianze na uharibifu. Usianze na uharibifu mwaka.
Amina.
Usikubali kuanza na uharibifu mwaka.
Amen.
Anza na mema.
Amina.
Anza na mazuri.
Yes.
Anza na utakatifu.
Ndio.
Anza na usafi.
Amina.
Jiwekee maono.
Amen.
Jiwekee maono.
Amen.
Utafika mbali. Usianze mwaka na mabaya. Jiwekee misingi. Jiwekee mikakati. Ndio maana nimesema Usiku umetoka kuwanga. Unalala ibada hii. Umerogwa. Una aibu tu, unafumba macho tu. Ni hatari. Mwangalie mwenzako, mwambie una shida wewe. Unalala sasa hivi. Ni hatari sana. Kwa nini wanawake wengi hawaolewi? Wako ndani ya makanisa. Nikupe siri kwa nini? Nikupe siri kwa nini?
Amen.
Eh? Nikupe siri kwa nini?
Amina.
Hawako na misingi ya ndoa. Hawako na misingi ya ndoa. Wanafanya vitu ambavyo hata wapagani wanafanya. Sasa wewe umetoka nje ya taratibu zako, umeenda kwenye misingi ya shetani. Sasa shetani atakufunga, atazuilia usiwe sehemu ya hilo agano. Kwa sababu gani? Umefanya hiyo vya kwake. Kwa sababu endapo akiruhusu kifanyike kitu hicho uolewe, utasema nakushukuru Mungu, kumbe sio Mungu aliyefanya. Mlitangulia kwanza kwenda ghetto, mlitangulia kwanza kwenda guest, mlitangulia kwanza kupanda safari pamoja, mnaenda wote Tanga, wakati nyinyi hamkustahili kupanda safari pamoja, mkapanda gari mkaenda Tanga, na gari mkaiwasha, mafuta kaunguruma, injini kapiga kelele, brrr, mkafika hadi Tanga, mkageuka, mnakuwa mnapanda gari mara kwa mara, mnaenda Tanga mnarudi Dar, mnaenda Tanga mnaenda Dar, wakati nyinyi hamkustahili kupanda gari pamoja bila utaratibu. Kwa sababu hiyo tu, kutokufuata utaratibu, adui shetani anafunga mlango.
Amina.
Sema amen. Kwa sababu endapo akikuruhusu katika hilo, utamtukuza Mungu wakati wewe hauko katika yale kanuni za kiungu.
Amen.
Si naongea na mtu?
Amen.
Unanipata vizuri? Hivi vitu vya asili nyingi vinaharibu misingi ya wokovu wako, vinaharibu msingi wa maisha yako.
Amen.
Unaweza ukalaumu ukasema, why napitia haya? Hapana, viko vitu haviko sawa, unavikosea.
Yes. Amina.
Kwa hiyo ukikosea, na vitu vingine hata kama ulifanya miaka iliyopita, muda mwingine kuwa na muda wa toba, kuwa na muda wa kukaa na Mungu, kufunga, kukuomba toba. Mungu ni rehemu, nilikuwa najua kweli, lakini nikakukosea, nilidanganya watu, nilijificha kwa watu, lakini wewe ulikuwa unaniona. Naomba unisamehe, naomba unirehemu. Lia hata siku tatu, lia hata madhabahuni siku tatu mwanzo wa mwaka, kwamba nakuomba fungua milango, nimeamua kuwa mpya, nimeamua kuwa safi, nimeamua kuwa huru, nimeamua nataka baraka zako katika hili.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Sinaongea na?
Amen.
Kwa nini unakuta asilimia kubwa wengi mnapambana maisha yaende? Unapambana, unatumia nguvu. Inawezekana nguvu unayoitumia ni zaidi ya wale waliofanikiwa.
Amen.
Niko sawa? Inawezekana bidii ulionayo ni zaidi ya maisha. Hayapo tu kwenye bidii, yapo kwenye kujielewa, kujitambua, kujizingatia.
Amen.
Na ndio maana Mungu anamwambia Musa, nimempa roho ya Mungu katika hekima, maarifa na ujuzi, huyu mwana wa Huru, sema amen, ili ajenge maisha yake.
Amen.
Maisha hawezi kujenga kama huna nini? Maarifa na ufahamu. Nini ufanye katika hicho unachokifanya? Jitihada zako bure haziwezi kusaidia.
Amen.
Kuna watu wanalala nje lakini masikini. Kuna watu wanapambana lakini masikini. Kuna watu hawajui kupambana kupambana wewe. Hawatumii hata nguvu unayotumia wewe, lakini amepiga nini? Hatua. Kwa nini? Wana kanuni. Maisha ni kanuni. Weka misingi ya maisha yako.
Amen.
Jiwekee kanuni. Jiwekee utaratibu. Kujiwekea utaratibu, ukiweka maono juu ya ile taratibu, ile maono itatimia. Kuna vitu hautavifanya kwa sababu vitakinzana maono yako. Kuna vitu hautaviishi kwa sababu vitazuia maono yako. Kuna vitu jiepusha navyo kwa sababu ukivifanya vitakuchelewesha. Lakini ukienda mradi umeenda, ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maisha ni nini? Ni kanuni. Lazima uwe na misingi ya hiyo maisha yako. Jiwekee misingi. Hata familia sio na misingi, haieleweki. Haina utaratibu. Haina, inaenda tu. Inajiendesha. Anasema yeyote atakayelisikia neno langu na kulifanya atafananishwa kama mtu mwenye akili. Wengi hatutaki kufanya neno la Mungu ambao tunalisikia, hatutaki kufanya. Washirikina wako makini kwenye hilo. Mshirikina anaenda kwa mganga. Anafika kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anakuambia, nimekupa hii dawa. Ndio. Anasema usigeuke nyuma, jambo la kwanza.
Usigeuke nyuma. Yaani uende ukaoge njia panda. Njia panda ukaoge usiku saa 9, njia panda. Afu utakapooga usigeuke. Hata umuite. Hata umsemeshe mama fulani, wewe si mama fulani. Amevimba. We baba fulani. We si baba fulani. Ana changamoto gani? Sisi tumemkosea nini? Kumbe mwenzako ana jambo ameelekezwa alifanye, asipolifanyia hilo mambo yake hataenda. Sina leta vizuri.
Amina.
Kalokole, Mungu amesema nimekutangulizia mbele yako mema, sema mema, na uzima.
Amen.
Nimekutangulizia mbele yako laana, mabaya na mauti. Sema amen.
Amen.
Akasema chagua mema, chagua uzima ili uwe hai. Sema amen.
Amen.
Kalokole kapo kanisani, kamesikia tu mtu amekasema, kamevimba, kameacha na ibada. Sema amen.
Amen.
Kamesikia jambo, kameacha na imani, kameikana imani, kamekasirika, anasema naondoka na kanisani. Yaani naondoka na maombi kweli kweli. Yaani mimi namjua Mungu, namjua Mungu vilivyo. Mungu ndio ninamjua, naondoka ili sio sawa. Amen. Mshirikina ameambiwa usimsikilize mtu, nisikilize mimi mganga wa kienyeji nitakachokuambia. Na kweli amsikilizi mtu, anasonga mbele. Wewe unasikiliza wapi? Mtafika. Ameenda kwa mganga, mganga amemwambia amka kabla wengine hajaamka, fungua duka lako. Kabla wengine hajaamka, fungua duka lako. Kalokole unaambiwa amka kabla wengine hajaamka, unasema si ni ushirikina? Kwani nikiamka saa 2 kuna shida gani? Umeona ulivyokuwa mpinzani? Yaani umejaa upinzani, yaani unajifanya unajua neno kuliko Yesu, kuliko Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Wewe tu mwambie tu mlokole leo, nyosha mikono juu, inua macho yako juu. Mwingine anakuambia kwani nikiinua macho juu ndio Mungu ananisikia? Kwani nikiangalia pembeni Mungu ananisikia? Anaanza. Kwani yani wamejaa upinzani. Upinzani ule ule ndio unaharibu maisha yako. Unaharibu misingi yako ya neno. Sema amen. Mshirikina anawahi kabla wengine hajaamka, anatangaza kufungua ile duka. Ni kanuni za kiungu. Ila kutana na malaika wa asubuhi. Kuna neema ya asubuhi. Sema amen. Sasa yeye anafanya kwa mambo ya giza, gizani. Analiishi lile jambo, anakuta mambo yanaenda. Sio kwamba maisha yake yapo kwenye juhudi, yapo kwenye yale ambayo anaishi yaliyoelekezwa. Ndivyo na sisi tulivyo. Utajiri na heshima wako upo katika yale mambo ambayo unayafanya, ambayo Mungu anakutaka uyafanye. Ndio utajiri wako ulipo. Nimewaambia siku moja, nikasema mna maombi sana. Mnaomba, mnapiga mateke majini, mnapiga mateke mapepo. Yanapigika kweli. Pepo anakuambia nipige teke, nipige ngumi, lakini nitakunyoosha mfukoni utakuwa na hela. Si naongea na mtu? Wewe piga ngumi zote unazojua. Pepo anakuambia. Kwa sababu hauna akili ya kutembea na neno unavyotaka kuwa. Hujiwekea misingi ya neno. Nisema, nimewahi kusema huko nyuma. Nazungumza sana mwaka jana, nimewahi kusema mwaka jana. Sema amen. Unajua mwanzo wa mwaka inakuwa ni ngumu kusema mwaka jana. Unaona kama tupo kwenye mwaka huo. Haleluya. Nimewahi kusema. Nikasema nenda Romani Katoliki. Nenda Romani Katoliki. Hata Biblia hajui kusoma. Hajui hata aya za Biblia unazozijua. Muda mwingine anasomewa na padre. Nadanganya. Waromani wenzangu mko wapi? Punga mkono. Mlikuwa Romani jamani. Tuseme ukweli. Wewe ulikuwa unajua Biblia? Ulikuwa unajua Biblia? Ulikuwa unajua haya sio Yohana, sio Luka amesema, sio Mathayo, sio Timotheo, sio Korinto. Ulikuwa unajua? Lakini ulikuwa unajua? Nenda pale nje kwenye makanisa yao. Mavieti yamejaa. Marenji yamejaa. Marenji kuza yamejaa. Njoo kwa walokole wenzangu wa fire fire. Piga mapepo.
Msingi wa mafanikio hauna. Watu 300, watu 100 ngapi? Wanaambia twende tufanye kitu kanisani. Lakini mtu anamwangalia mwenzake usoni. Hawajui. Piga mahesabu. Mimi ni Moravian, nimelelewa Moravian. Inachukuliwa pipi. Inapigwa mnada kanisani pipi. Sema amen. Pipi ya 100 mnada kanisani. Unachukua ile pipi, unasema 100, mwingine anasema 500. Akiwa mwingine 1000, akiwa mwingine 10,000. Akiwa mwingine anasema sikubali mimi, lazima hiyo pipi niichukue. Sema amen. Sio kwamba anafanya ili kumfurahisha mtu. Wanajua siri kwamba anaamini kwamba akinunua kitu cha kanisani ni power kuliko vingine. Wamefundishwa hivyo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Najua tofauti ukimhudumia Mpentekosti na ukimhudumia Mkeketi na ukimhudumia Mwanglikana na ukimhudumia Mromani Katoliki, kuna tofauti ya mapokeo. Sema amen.
Amen.
Si naongea na mtu?
Amina.
Kuna tofauti ya yani unapomwombea Mluteri, unamwombea, unamwekea mkono, amepona haja ya moyo wake. Kuna kitu anawaza kifanye kwa ajili ya kile alichofanyia. Muda mwingine anaogopa atakuja mikono mitupu. Mhudumie Mpentekoste mwenye anajua kunena kwa lugha. Utasikia tu ngong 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 ngong. Ah, baba upo? Upo ofisini baba. Yaani usiku sijalala. Yaani unaona hapa mgongo unaufuta. Unamuombea, unamwambia haya mwanangu barikiwe. Unajisikia ah baba, yaani namshukuru Mungu nimepona. Yaani nilifanya leo sherehe lakini nimepona. Baba Mungu akubariki. Yaani baba, yaani Mungu akuinue baba, usife kabla ya wakati. Yaani Mungu, yaani tuko baba. Yaani Mungu akubariki wewe. Baadaye ndio msemee hayo maneno Mungu akubariki. Wewe nibariki kwanza. Hebu piga makofi kwa Yesu. Msingi leo ubadilishe msingi wako. Badilisha namna ya kutembea. Badilisha namna ya kuona. Anza kuona vile Mungu anataka uone. Anza kutembea vile Mungu anataka utembee. Anza kufanya vile Mungu anataka ufanye. Ndio msingi wako ulipo.
Amen.
Usiende mradi umeenda. Kila jambo unalofanya lina neno lake ndani ya Bible la kulitendea. Neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tuko ndani ya mwanzo. Unakuta watu wengi wanapeperusha na upepo vidogo vidogo, majaribu madogo madogo yanakuharibia imani yako. Kajaribu kadogo kanakutoa kwenye njia. Kajaribu kadogo kakusema kanakuharibia misingi. Kwa nini? Kwa sababu tu huna misingi. Huna misingi. Huna msingi wa imani. Wengine tumekomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikupe ushuhuda. Jana nilikuwa nimelala usiku saa 4. Nikatumiwa audio. Nasikiliza simu ananitumia audio na shida. Ina mambo gani hiyo audio? Sema amen.
Amen.
Nikasikiliza ya kwanza. Natega sikio nasikia tu. Yule pale anapopiga piga magoti pale kile kiti si cha kuzimu. Si nasikia vitu kidogo kidogo si cha kuzimu. Yule si mchawi yule. Yule binti yule ni mchawi, mwanga yule mshirikina. Anajijua kabisa kama ni mchawi. Anajua kabisa. Yaani mtu anaongea, anamsema mtu, sema amen, kwamba ni mchawi, ni wa kuzimu, na anajijua kabisa kama ni wa kuzimu.
Amen.
Yaani mtu anampigia simu mume wa mtu. Yaani kuna watu wa ajabu hapa duniani. Yaani mume wa mtu ameoa mke wake tena kwa ndoa iliyo halali, sema amen, tena ya kanisani, tena ameoa kanisani.
Amen.
Kabinti kametokea si kana maono, si kameota ndoto, si kana maono. Haya makanisa mwage mnajiangalia makanisa yenu haya. Haya makanisa ambayo hayana kichwa, hayana kiwiliwili, mwage mnakuwa makini sana ya makanisa yenu haya. Unaona mtumishi wa Mungu wataharibu viroho vyenu mpaka mkome. Anamwambia yule mke wako ni mchawi. Na anajijua kabisa kama ni mchawi. Anajificha tu kanisani. Anajua anachokifanya ni mchawi. Tena sio kwamba ajijua, anajijua. Hakuambii tu. Yu, yaani amearrange hiyo message baba. Na yule mwanaume anasema Anakuambia yani huyo mambo hayataenda. Hakuna vile kwa sababu ni mchawi. Anajifanya tena amemshika masikio na mtumishi wake. Na mtumishi wake mwenyewe naye hayuko sawa. Anasema Tena mimi Mungu ameniambia. Yaani hapa anasema Mungu anamdanganya na Mungu. Mungu amemwambia. Nimesikiliza. Nikamwambia mama, hii audio anatuma huyu. Ina maana gani?
Kwa hiyo sema amen. Kwa hiyo baba nimwambia atajua mwenyewe kama atasikiliza wenyewe. Kwa hiyo kwa nini nasema kwa hiyo? Kwa sababu hauwezi kumuondoa mtu katika imani yake, katika ndoa yake, kama na msingi uko imara.
Amina. Yes.
Pili, hawezi mtu kutoka kwenye njia za Mungu kwa maneno.
Amina. Amina.
Hata aseme Roho Mtakatifu ameshuka amenisema, sema amen.
Amina.
Sitalia, sitaumia, kwa sababu niko kwenye misingi imara.
Amen.
Mnayumbishwa, wanajua mioyo yenu ilivyo midogo. Ndio maana wanatengeneza maneno, wanatengeneza vitu ili kuua imani yenu, kuua mahusiano yenu.
Amen.
Na wanapokea baba, usingizi nimekosa, sijalala usiku, sijalala, sijalala. Mwingine juzi ametumia na mume wake message za matusi. Wewe sio kwenda karudi, wewe ni au lele lele. Yaani amekomaa na msosi wa upande. Baba unajua nakaa ndani msosi wa upande. Nikamwambia una akili, msosi wa upande kwa ajili ya nini? Yaani lenyewe lipo kule nakula msosi nashiba, alafu nimetuma message za matusi na msosi usipande. Nikamwambia kula tena, kula kweli kweli, msosi upande sawa sawa, kwa sababu uko kwenye misingi iliyo imara.
Yes.
Ukiwa na misingi imara, hakuna atakaye kuyumbisha.
Amina. Yes. Amina.
Hata watamke maneno hayataharibu kazi yako, hayataharibu ndoa yako, hayataharibu mahusiano yako, hayataharibu kazi yako, hayataharibu imani yako.
Amen. Amina.
Kama nielewa, sema amen. Wacha kupiga vita, wacha kushambulia, kwa sababu wewe ni dhahabu.
Amen.
Wanakushambulia ili uondoke kwenye njia yako, maisha yako yaharibike. Aliye kwenye misingi imara hayumbishwi na maneno, hayumbishwi na vitisho, hayumbishwi na yasemwayo. Yeye anaangalia neno la Bwana linasema nini. Simame, anaitazama neno la Bwana linafanya nini?
Amen.
Anasemaje?
Mstari wa 26 anasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Mstari wa 26 anasema, na kila asikiaye haya maneno yangu kama hatayafanya
atafananishwa na mtu mpumbavu
atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake, anajenga biashara yake katika mahali ambako hakuna uhai.
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Sema amen.
Amen.
Hakuna misingi imara. Ndio kuna unafanya biashara, unafungua genge, baada ya mwezi mmekufa. Ulijenga genge juu ya nini? Ya mchanga. Umejenga hewani. Umejenga genge bila imani. Huna neno la genge. Umejenga tu mradi umejenga. Sema amen. Nasema baba, nilifungua kampuni lilikufa. Kampuni ya harithi kwa watu ambao wana misingi. Yanakufa makampuni ya watu ambao hawana misingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekutana na binti mmoja anasema, baba uniombe. Nikuombe nini? Babako anaumwa Tumebaki na shehe, tumeuza mashamba yote kwa ajili ya kumtibia. Tumetibia baba. Unaenda kwa mganga, mganga anakuambia lete ng'ombe 10. Unaenda kwa mganga anakuambia mbuzi 5. Unaenda kwa mganga anakuambia mbuzi 20. Baba tumetoa hela mpaka tumechoka, tumehangaika na baba mpaka basi. Mali zote zimeisha kwa ajili ya ugonjwa wa baba. Tunamtibia kwa mali zake. Kwa sasa hivi baba naomba tuombe, tumetangaza biashara tunataka tuuze sheri. Muuze sheri kwa sababu ya kutibia. Nikamwambia kweli maisha magumu. Kukosa misingi. Ona kitu za sheri mtu anapona. Misingi. Maisha ya watu wengi yameharibika, wamekosa misingi ya imani.
Amen.
Mtu anakuja kwako naumwa mguu, anakuambia twende huku. Unaenda. Umesahau eriki wako. Sema amen. Umesikia mwingine anakuambia bwana yeye huku kupo. Unaenda, umesahau madhabahu yako. Unahangaika. Unajua mwingine anakuambia ili unione milioni 1. Kwa hiyo hujawahi kutoa sadaka ya 50,000. Upo jamani, milioni 1 mtumishi wa Mungu amesema nataka nimuone. Umeenda kumuona na maombi ambayo umeombewa, haujaenda kuombewa, baba yako amekuombea zaidi ya hayo. Sema amen. Kwa sababu ulikosa misingi. Watu wengi mambo yao yanaharibika kwa sababu ya kukosa nini? Misingi. Kukosa misingi mambo yako yataharibika. Wengi wamefilisika kwa sababu wamekosa misingi ya imani. Hawana misingi ya imani. Hawajiwekeza katika imani. Wanayumbishwa na vitu vidogo. Unayumbishwa na vitu vya kawaida.
Nasema dozi shilingi ngapi? 200,000 dozi. Ya kwanza anze nayo, nasikiza tena mara ya pili. Kuna dawa sijui ya nini, yani yenyewe yani wametengeneza kwa mazao, yani kiini sijui nini, ila akitumia anapona. Anakuja mwingine anasema kuna dawa ya Wasabato, yani ile dawa ya Sabato ndio balaa. Dozi yake shilingi ngapi? 300,000. Anakuja mwingine anashauri anasema kuna watu wako pale, wataalamu wako pale Mbeya mjini RM pale na nani. Yaani ile ukienda pale wakupatia dawa zao zile za Kihindi, dawa zao za virutubisho, yani yenyewe ametengeneza virutubisho. Ile ukitumia, umetumia dawa ya Msabato hujapona, 200,000 imeenda. Umekuja umetumia dawa ya Sanyu Mshahidi wa Yehova, umetumia hujapona. Umekuja umekuambia ya Marekani, Marekani kidonge chake balaa. Umetumia dawa dozi ya Marekani utibu ugonjwa wako hujapona. Wamekwambia Mchina amekuja, Mchina anatumia miti shamba balaa ile, yani ile tena ya asili kabisa. Umetumia hakuna. Kwa nini? Kwa sababu umekosa misingi ya imani yako.
Amina.
Aliye na misingi ya imani apotezi vitu kiholela, haulipishwi ovyo, apelekeshwi ovyo.
Amina. Amen.
Ni mtu mwenye misimamo, anafanya vitu kwa uweledi.
Amen. Amina. Amina.
Utatumia dawa mpaka ukome. Utatumia dawa mpaka tumbo lako litakuwa sugu. Utatumia dawa mpaka ngozi yako itakuwa sugu. Utatumia dawa mpaka miguu yako itakuwa sugu. Uzae, kuna dawa moja ukipewa hiyo unazaa sasa hivi. Wewe wangapi walipewa dawa alizaa? Acha uongo. Hakuna yote akapewa dawa kazaa. Uzao unaletwa na Mungu mwenyewe.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Ifike hatua tuwe na ufahamu, tuwe na akili. Wewe zingatia tu kwenda hospitalini, fuata maelekezo ya daktari ambao Mungu ameweka utaratibu. Sio kuja huyo anakupeleka huku, huyo anakupeleka. Nenda hospitalini. Ya hospitalini ya kawaida tu ya serikali, nenda. Kama kuna hospitali nenda. Kapata mashauri ya daktari yule basi. Au kama mwingine akupigia simu, mama yako alikunywa majivu, majivu yale ndo akakuzaa wewe. Na wewe inabidi unywe majivu. Umekunywa majivu, ukienda kule nyumba kubwa ni majivu majivu tu. Kwa sababu anataka kuzaa. Hatuwezi kuzaa bila misingi. Kuna vitu vingine jikague mwenyewe, songa mbele na Mungu wako. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Utapoteza mali zako. Kama yule mwanamke alikuwa na miaka 12 kwa sababu alikosa misingi ya neno. Lakini pindi alipopata misingi ya neno akasema nikigusa tu pindo la Yesu nitapona. Iko wapi imani yenu? Iko wapi imani yenu? Iko wapi misingi ya imani yenu? Yule mwanamke alisema ametumia miaka mingi hela kwa matabibu wala hakupata afya. Sema amen. Wala hakupona. Haleluya. Aliposikia imani ya Kristo akasema nikigusa tu pindo la Yesu nitapona. Na wewe leo gusa Mungu, guse Mungu, tafuta kumgusa Mungu.
Yes.
Lolote kukuta aliendi.
Amina.
Tafuta ufanye kitu gani kwa Mungu.
Amina.
Ndio maana anasema yeyote anayelisikia neno langu na kufanya anafananishwa kama mtu mwenye akili. Hawajasema atakayesikia neno la watu, hawajasema atakayesikia neno la wataalamu, wamesema atakayesikia neno langu. Sasa unahangaika bure. Ndio mwanamke miaka 12 anahangaika, anahangaika. Yule anakuambia twende kushoto naenda. Mtu mmoja hapo Mikwambe hapo ameuza mali zake zote. Alifika miaka 99 Mikwambe. 99, hebu fikiria ilikuwaje huko Mikwambe. Sema amen. Alifika 99. Alinunua maeneo. Akanunua maeneo, akanunua, akaanza kufuga mang'ombe, mabata, makuku. Mtoto akaanza kudondosha nini? Udende. Akaanza kudondosha udende. Yule baba alikuwa anapiga gitaa kanisani, ndio alikuwa anapiga gitaa makanisani. Akaacha na kupiga gitaa kanisani. Watu akaanza kumpeleka kwa waganga. Huu udende wewe. Kuna mganga mmoja mtaalamu. Anafika kwa mganga, mganga anakuambia lete mbuzi 5. Anafika kwa mganga alete kuku ngapi? Anafika kwa mganga alete, mwingine anakuambia yuko mganga yuko Malawi. Anaenda Malawi, anafika Malawi anampa dawa. Anakuja na mtoto anakaa wiki 2. Hizo wiki 2 ujue ni hela anazitumia. Sema amen. Anatoka Malawi mtoto udende unadondoka pale pale. Ashtuki. Yeye ashtuki. Kwamba hapa napoteza mali zangu. Nikae kwenye misingi ya imani yangu. Nikae kwenye neno la Mungu linanitaka nifanyeje? Mimi sina uwezo wa kufanya hili jambo. Inabidi nifanye yaliyo ya Mungu ili Mungu Na maisha yako.
Amen.
Hata kama vita itakuja kupiga biashara yako, kupiga ndoa yako, kupiga uzao wako, Mungu atashughulika na vita yako. Nimemkuta mwingine yani ameisha, amebakiza kieneo, ameuza maeneo yote, amebakiza kieneo, amefika pale, namwambia nini shida? Akamwambia yani mtumishi, wewe acha. Nikamwambia nataka nikusaidie, utakubali? Akasema ndio nitakubali. Nimehangaika sana. Nikamwambia kuanzia leo mtu akikwambia lete hela, usikubali kutoa hela yoyote. Fanya kwa Mungu tu. Ukifanya fanya kwa Mungu. Ukitoa hela toa kwa Mungu. Usikubali kwenda kwa mganga kutoa hela. Usikubali na kuambia sisi kuna dawa ya kutindiwa ubongo akae sawa. Hakuna anaweza kuhubiri na utindiwa ubongo zaidi ya Kristo mwenyewe.
Amina, amina, amina.
Akasema kweli baba. Nikamwambia unapoteza muda. Maana sema napona, nikamwambia angepona kwako miaka yote unahangaika nini? Angepona kwako. Hela zote umezitoa hizo. Nikamwambia siku nyingine ukiona kanisa sehemu lina shida, kafanye. Umeona watu wanajenga kanisa, sema amen.
Amen.
Sema naweka tofali zangu 1000. Huko namwambia Mungu, mwanangu Mungu mkumbuke kwa namna moja. Unaona kuna jambo kanisani haliendi, wanahangaika vyombo, sema nanunua spika mbili hapa. Sema amen. Weka spika mbili kanisani. Muziki unapiga. Vile vitu havifi, ni hazina ambayo haifi, haipotei, haipotei.
Amina. Amina.
Inaendelea kunena vizazi na vizazi.
Yes.
Unaona kuna vitu vinahangaika kwa kanisani, mwambie mimi napiga tailizi kanisa zima. Natoa milioni 5 kwa vyama tailizi, niweke tailizi hapa. Mkae mahali pazuri, sio kwenye mtolafu kama hii. Watu washirikina mahoteli yao wameweka tailizi na wakawaka. Alafu sisi watu wa Mungu tumekaa kwenye mazingira mabovu. Hapana. Sema amen.
Amen.
Unawaza kuna kitu natamani Mungu akufanyie, usikimbilie kutoa fedha kwa washauri. Sema amen. Toa kwa Mungu, wekeza kwa Mungu. Huu mwaka fanya kwa Mungu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafanya mwaka uliopita.
Amina. Luka sura ya 8 mstari wa 43 anasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote
Anasema ndio. Ndio. Alikuwa amegharamikiwa mali zake zote
kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake.
kwa waganga, asipate kupona na mtu yoyote. Kwa nini misingi yake yule mama ilikuwa mibovu? Kama hauko na misingi mizuri utapelekeshwa watu wanavyotaka, utafuata kila aina ya mashauri.
Amen.
Wengine anakuambia haya mambo nayapitia, mume wako anakufanyia nini, anifanyia hivi. Siku nyingine mvimbie nuna, usimuongeleshe. Siku tatu hivi tuone ataendelea kufanya. Kumbe anaenda kuua ndoa yako. Na wewe umekomaa kwa sababu huna akili ya kushauri mtu ambaye mwenyewe maisha yamemshinda. Sema amen.
Amen.
Unakomaa unamvimbia mume wako. Anaingia ndani ya nyumba unamsukumizia chakula. Kumbe unamtoa kabisa ndani ya nyumba, unamwambia nenda kalale kwa makala. Hapo ametoka anasema yani ndo ameharibika kabisa. Potelea mbali wewe. Kaa katika misingi ya neno la Mungu.
Yes.
Utaponya afya yako, utaponya ndoa yako, utaponya uchumi wako, utaponya ajira yako, utaponya kazi yako.
Amen. Amen.
Nataka uinuliwe kwa jina la Yesu. Mwaka wako, mwaka wako, mwaka kumiliki, mwaka kutawala, mwaka kuzaa, mwaka ajira, mwaka ongezeko. Pokea kuinuliwa, pokea kuongezeka, pokea nguvu, pokea kwa jina.
La Yesu Kristo aliye hai.
Ifike hatua mueleweni Mungu alivyo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwanamke ametokwa na magharama makubwa, amegharimikia fedha, ametoa mali nyingi, maisha yake yameharibika kwa sababu ya kutumia akili yake binafsi. Mwaka uliopita umetumia akili zako sana.
Yes.
Hebu sasa hizi ruhusu kanuni za Mungu zianze kufanya kazi ndani ya maisha yako, uone kama utakuwa pale pale.
Amen. Amen.
Ruhusu kanuni za Mungu. Baada ya yule mwanamke kufuata neno la Kristo la imani, sema amen, kwamba kuanzia leo sitaenda kwa waganga, kuanzia leo sitaenda kwa soma nyota, kuanzia leo sitaenda kwa wachawi, kuanzia leo sitaenda makaburini kumwaga mapombe.
Amen.
Mimi pombe yangu nitaimwaga wapi? Kanisani. Sema amen. Kuanzia leo sitanunua kitenge cha bibi aliyekufa, mimi kitenge changu nitanunua wapi?
Amen.
Kanisani. Kuanzia leo sitanunua koti la babu aliyekufa nipeleke makaburini, nitapeleka kanisani. Uone kama Mungu atabadilisha maisha yako. Uone kama Mungu atabadilisha maisha yako. Maisha yetu yamefungwa kwenye ufahamu huu. Tumekosa misingi ya neno la Mungu.
Amen.
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake.
Akasema nitashika pindo la vazi lake, ni imani. Nitakapomgusa Yesu nitapona. Ni imani. Ni imani. Wekeza kwa Mungu maisha yako. Wekeza kwa Mungu maisha yako. Huu mwaka weka misingi ya neno la Mungu. Kila jambo unalofanya anza na Mungu. Mahusiano yako umepata mchumba, hata kama amesema nitakuacha, mwambie bora niache. Nimekubali kwanza na Mungu, sitakuvulia nguo, nimekataa.
Yes.
Nimevua nguo mwaka 2024, nimevua nguo 2023, nimevua nguo 2022, nimevua nguo 2018, sijapata faida yoyote.
Yes.
Huu mwaka sivui nguo.
Yes.
Au hutaki kunioa, nenda. Haya anayasema ni madogo sana, lakini yanaishi ulimwengu wako. Nimewahi kumwambia binti mmoja, nikamwambia mwanangu, huu mwaka usifanye mabaya, kwa sababu naona kulia kwako, kuna siku utalia. Usifanye vitu vilivyo vichafu. Akasema sawa baba. Kakaa kidogo, miezi kadhaa nakuta haji kanisani. Baada ya muda anakuja kanisani ofisini analia. Ii, baba nini? Ii, baba, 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 nini? Baba uliniambiaga sikusikia. Nini? Baba mkurugenzi, mkurugenzi, mkurugenzi. Mkurugenzi amekufanya nini? Nimeenda hospitali baba, nimepima. Nimeanguka na mkurugenzi mara tatu tu. Hasa nani kutuma? Na nilikwambia na kuambia kanisa, weka misingi kwa Mungu. Huu mwaka usifanye baya. Wamekuchezea imetosha. Mambo yako umeharibu imetosha.
Amen.
Nataka wawepo matajiri ndani ya hili kanisa.
Amen.
Wapatikane matajiri waliopata utajiri kwenye biashara zao, wapatikane matajiri kwenye ajira zao, kwenye mifugo yao, kwenye mashamba yao.
Amen. Amina.
Inawezekana.
Amina.
Inawezekana. Inawezekana tukapata matajiri hapa.
Amen.
Sema inawezekana tukapata nani?
Amen.
Matajiri hapa inawezekana. Mkishika misingi ya neno la Mungu. Weka misingi katika neno la Mungu. Maono yako akae juu ya neno la Mungu. Nasema nataka kujenga neno lako, nataka kujenga msingi wake iwe neno la Mungu. Sema neno, msingi wake iwe utakatifu, iwe usafi. Ndio basi anasema huu mwaka utakuwa mwaka, huu mwezi utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Sema neno nini? Lakini hiyo mwaka, ili hiyo mwanzo wa mwezi kwenu, inabidi usiwe na hila, usiwe na mawaa, usiwe na ubaya moyoni mwako, usiwe na matakataka. Ondoa matakataka. Sema neno 12 Kutoka. Kutoka 12. Ufanye uwe mwezi wa Mungu kwako.
Amen.
Anza mwezi na Mungu. Kutoka 12 anza moja. Na kuendelea.
Anasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia.
Anasema Bwana akanena na Musa katika nchi ya Misri. Walikuwa kwenye mateka, walikuwa vifungoni, walikuwa katika nchi ya mateka, wametekwa, wanatumikishwa, wanaendeshwa. Inawezekana uko hapa unaishi kwa mateka, haufanyi vile ambavyo unataka ungefanye, kwa sababu kuna watu wanakumiliki ulimwengu wa roho.
Yes.
Leo hatakumiliki tena kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Hawatakumiliki tena. Anasema, akasema
Akasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
wa kwanza wa mwaka kwenu.
Na mimi nakutamkia mwezi huu utakuwa mwanzo wa utajiri kwako.
Amen. Amina.
Utakuwa mwanzo wa heshima yako.
Amina.
Utakuwa mwanzo wa huduma yako.
Amina.
Utakuwa mwanzo wa ndoa yako.
Amina.
Utakuwa mwanzo wa uzao wako.
Yes.
Kuwa ni mwezi wa kwanza.
Manake huu mwezi, nikupe siri moja, ndo mwezi wa kuweka misingi ya ndoto zako.
Amina. Amen.
Huu mwezi ndo jiseme nataka kuwa fulani bini fulani. Vitu utakavyovisema ndani ya mwezi huu vitakuzuilia vile ambavyo vitapinzana au vitakinzana na yale uliyojitamkia, hautayafanya, hautaviishi baadhi ya vitu. Kwa sababu gani? Umejiwekea mikakati. Ufanye uwe mwezi wa ujenzi wako, ufanye uwe mwezi wa kuinuliwa kwako, ufanye uwe mwezi wa kutimiza ndoto zako. Ukiufanya kuwa mwezi umepita ovyo ovyo, utavifanya vitu ambavyo ni vibaya, utakuta mwaka umepita hamna ulichokifanya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Utakuta mwaka umepita hamna ulichokifanya. Kifanya. Utengeneze mwezi uwe ubebe miezi mingine. Huu mwezi utengeneze vizuri ili ubebe miezi mingine, ubebe biashara zako, ubebe ndoa yako, ubebe uchumi wako, ubebe kazi yako, ubebe kampuni lako, ubebe, jitenee mwenyewe kwamba huu mwezi naenda kufanya mambo makubwa.
Amen. Amina. Yes. Amen. Amina.
Tengeneza misingi. Sio tena umetoka kanisani tena baadaye, halo, how are you? Uko wapi? Ndio natoka kanisani. Niliona message yako. Huu mwezi unauharibu. Huu mwaka wote utakuwa mbovu kwako ukifanya hayo. Huu mwezi sio wa kuchati mapenzi kwenye simu. Unasikia nini? Sio mwezi wa kuchati mapenzi na kuona kama umelala. Nipige video call nikuangalie. Umeniona, umelala. Huu mwezi sio wa hayo. Unanisikia mabinti zangu? Huu mwezi sio wa, huu mwezi wa kuvuta ndoa, wa kuvuta baraka, wa kuvuta, ni mwezi wa matengenezo. Ni mwezi wa kumiliki. Mwezi huu ndio utakusababishia umiliki miezi ijayo. Ukichemka mwezi huu, miezi ijayo utachemka.
Amen.
Sio unaongea na mtu? Huu mwezi sio wa kwenda kupika mtu ambaye hakujui hata kwenu. Unampikia tambi, yai, hajui hata kwenu, hamjui hata mama yako mzazi. Sio unaongea na mtu? Huu mwezi ni mwezi wa kujitengeneza. Unataka kuwa binti wa aina gani baadaye? Kijana wa aina gani baadaye? Ndio mwezi huu.
Amen.
Huu mwezi usikubali kwanza bila kufanya kitu. Hata kama ulikuwa na 20,000, nenda sokoni, kanunue kitu, mwambie mwezi usikubali kukaa nyumbani. Si unaongea na mtu? Usikubali mwezi uwe mwezi wa misingi kwako. Mwezi wa kwanza ndio ni mwezi uliobeba msingi wa mwaka. Ni mwezi wa msingi wa mwaka.
Amen.
Msingi wa mwaka 2025 mwezi wa kwanza.
Amen.
Yale ambayo utayafanya mwaka 2025 mwezi wa kwanza ndio ambao atabeba hatima yako ya mwaka mzima, ya miezi yote hii 12 itakayokuja juu.
Amina.
Hasa mwezi wewe cheza cheza. Wewe cheza cheza ubovu ubovu, wala kwa upuzi upuzi. Unauwaza, fikiria muda mwingine jifungie ndani, washa kama muziki kako taratibu ka worship, washa taratibu kama muziki kako, kaa tulia, anza kutafakari Mungu, tafakari uwepo wa Mungu, tafakari uwepo wa Mungu, tafakari uwepo wa Mungu, anza kutafuta uwepo wa Mungu. Kitu gani nikifanye mwaka huu? Huu mwezi kitu gani nikifanye? Huu mwaka kitu gani nikifanye? Anza kuwaza, anza kuwaza. Usiwe na mambo mengi, acha kuangalia masizoni. Acha kuangalia masizoni. Pata muda, sio kwamba usiangalie tu masizoni, ama pata muda, tenga muda kwa kutafakari, tenga muda kwa kurefresh akili yako. Sio naongea na mtu?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Anasema mwezi utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Anasema utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Anasema utakuwa ni mwezi wa mwaka kwenu.
Semeni na mkutano wote wa Israeli,
Semeni na waliookoka, waliokoka, waliokombolewa, semeni nao.
mkawaambie.
Israeli ni wewe, wewe ni Mwisraeli kwa imani. Umekuwa Mwisraeli kwa imani, si kwa kuzaliwa. Umekuwa Mwisraeli kwa imani. Kwa unaona unaingia kwenye misingi ya wana wa Israeli. Yale yaliyotamkiwa wana wa Israeli ni ya kwako. Yaani Mungu anatamkia Israeli wale ambao wamemwamini yeye, walio wake, waliompokea, waliomwamini. Mnaungamanishwa kwenye baraka za wana wa Israeli kwa imani.
Amina.
Endelea.
Mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu
Mkawaambie siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu
kila mtu atamtwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo Kwa watu wa nyumba moja.
atamtwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba yake. Ndio Mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Na ikiwa watu wa nyumba
Na ikiwa watu wa nyumba moja ni wachache, ndio kwa wana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na yeye na mtwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu.
ni wachache kwa wana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na mtwae mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Wanataka kutengeneza mwaka mabaya, magonjwa ya mwaka siwe ndani ya wana wa Israeli.
Amina.
Upepo wa magonjwa, upepo sio wa corona, si corona mnaita corona, upepo sio wa nini ile mnaitaje magonjwa gani yanavamia vamia nchi mengine hayo. Yule upepo siwe sehemu ya watu wangu. Kwa hiyo mwanakondoo atasimama kwa ajili yenu.
Amina.
Nitakapoona damu ya mwanakondoo kwenu, nitaipita hiyo nyumba. Nataka umwaka magonjwa kupite. Yes. Sema amina kwa jina la Yesu. Maafa kupite. Sema amina kwa jina la Yesu. Mabaya kupite. Sema amina kwa jina la Yesu. Kila mipango ya kuzimu ikupite. Kama kuna watu waitegemea utaumwa na kutamkia utaumwa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kama kuna watu kutamkia magonjwa hayatakupata kwa jina la Yesu. Kwa sababu umekubali kuanza mwaka na Mungu. Leo uliyeshiriki ibada, hii neema inaenda hadi kwa uzao wako, inaenda hadi kwa nyumba yako, inaenda hadi kwa ndugu zako, inaenda hadi kwa ukoo wako. Sema hakuna ubaba wa kupita.
Amen.
Ndio siri ya kwanza mwaka na Mungu.
Amina.
Maana unaondoa yale mabaya ambayo yatakiwa yatendeke kwenye mwaka.
Amen.
Kama kuna upepo unatakiwa uvume katika huo mwaka, unapojiconnect katika misingi ya neno la Mungu, sema amen.
Amen.
Maana yale mabaya yanakuwa si sehemu yako, hata kama atakuja kwenye jamii, lakini hajaja kwa ajili yako, ya watu wao.
Amen.
Kwa kuanzia leo utakasike kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndio maana nilikuwa Mungu amenipa mizigo ya ibada za utakaso ili tutakasike. Ikija mapepo ya magonjwa, si magonjwa. Kuna mmoja ametabia sema kuna ugonjwa unakuja mwingine. Nikamwambia ugonjwa unakuja kwa ajili yako, sio kwa ajili ya watoto zangu. Sema kwa ajili ya watoto zangu hapana. Hautakuja kwa ajili yako. Si corona ilikuja, sema amen. Corona ikapita, ikapita, ikasumbua, sumbua, ikasumbua, sumbua, lakini sisi tuliendelea na ibada kama kawaida, si ndio?
Amen.
Sema amen. Ilikuja ile macho mekundu ile. Watu walipigwa macho mekundu, mwangalia mtu amevaa miwani hii. Miwani kubwa kweli kweli iko ndaa. Sisi tukasema mtupige macho mekundu, lakini Yesu atabaki kuwa Yesu, na kanisa tutashiriki ibada na tuendelea na maombi na Mungu akaonekana.
Amina.
Sema amen.
Amina, amina, amina.
Sio tunaongea na mtu. Kwa nini? Tumeweka msingi wa mwaka katika mwezi wa kwanza. Maana mwezi wa kwanza umebeba miezi mingine. Yale ambayo tunayatamka leo, yale ambayo tunayaishi leo, leo ambayo tunayatembelea leo, ndio ambayo itakuwa hatima yetu ya baadaye, ni hazina yetu ya baadaye, ni hazina yetu ya kesho, ni hazina yetu ya baadaye. Ndio maana kwamba mwezi usitende mambo mabaya, unajiwekea hazina ya mwaka mbaya. Usifanye mambo yoyote mabaya. Si unaongea na mtu?
Amen.
Usifanye mambo yoyote mabaya, utajiharibia, utaharibu maisha yako, utaharibu future yako.
Amen.
Na Bible inasema mwenye msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Sema amen.
Amen.
Haya, umeshindwa kutengeneza mwaka, umetengeneza mwaka kwa ubaya, katika hali mbaya. Haya, mwenye yake atafanya nini? Utafanya nini mwenye yake? Zaburi 11:3. Anasema Zaburi 11:3.
Sura ya 11 mstari wa 3 anasema, kama misingi ikiharibika,
Anasema ndio, kama misingi ikiharibika, kama mwezi umeharibika,
mwenye haki atafanya nini?
wewe ambaye ulikuwa mwenye haki utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Jambo limekuharibikia leo kwa sababu tu ya kutokufuata neno la Mungu. Na niwape siri moja, wale ambao wanajifanya wamelizoelea neno la Mungu ndio ambao wana maisha magumu ndani ya kanisa.
Amen.
Nimewahi kuambia siku moja, mtu mzee mmoja anashuhudia.
Askofu fulani alikuwa anashuhudia. Sema akasema ameenda kwenye mkesha, wanaomba, akaingia waziri mmoja kwenye mkesha, waziri wa nchi ya Tanzania, waziri nani?
Amen.
Nimtaja jina. Akasema alivyoingia akakaa nyuma kama kule, amevaa koti lake, kwa kawaida tu simple, maombi yanaendelea, naomba. Sasa mchungaji anakuja, maombi yanaendelea, muone waziri ametoka saa ngapi? Anamwangalia waziri amuone. Si tuko hapa na waziri pale, ametoka saa ngapi mheshimiwa? Akaanza kutembea tembea, unajua ile staili sasa, nikamwangalia kwa alikuwa naomba, sema kwa jina la Yesu, endelea kuomba. Walokole naomba tu. Kwa jina la Yesu, nafyeka, napiga mti, nakanyaga, na ngumi, napiga ngumi, na nyonga, na nyonga, na nyonga. Mchungaji anasema sasa waziri mbona anyongi? Mbona apigi teke, simuone ameenda wapi? Mchungaji akaanza kutembea. Akuta waziri amekaa kwenye kona, amelala kifudifudi, kichwa chake chini. Mchungaji akasema lazima nimsikize anachokiomba. Akatega sikio asikie anachokiomba. Anasema, Mungu, kazi ulionipa sikustahili, nimeipata kwa neema. Na kushukuru Baba, mimi sio mzuri kuliko wengine, walikuwepo wazuri zaidi yangu, umenipa upendeleo. Sina cha kukupa Mungu, bali nakushukuru. Maisha yangu na kutegemea wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio maisha yangu. Mchungaji akaanza taratibu kutoka. Maombi mazito, anajigaragaza chini, anasema Baba, mimi bila wewe si kitu. Kalokola ambako mfukoni hata 10,000 hamna. Lapa! Nyenyekea mbele za Mungu. Kwa jina la Yesu. Wewe nyenyekea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Lapa sana. Oh, fire. Unakuwa na matatizo nini? Na mambo. Angalia yule waziri anaomba. Anaomba kunyenyekevu, amepondeka. Acha kuzoea neno. Usimzoee Mungu. Mungu sio mjomba. Usikizoee kitu ambacho hujawahi kukiona kiphysically.
Amen.
Kizoee kitu ambacho umekiona kiuhalisia. Sinaongea na mtu. Hujawahi kumuona Mungu, unamzoea. Yeye ni roho. Nyenyekea. Sema niombeni maombi, mwambie Mungu nakupenda, mwambie Mungu hakuna. Sema na Mungu. Baba, katika jina la Yesu, unajua imeandikwa. Leo saka. Imeandikwa atashindana lakini atashinda. Baba saka. Acha ubabe wako. Sio unaongea na mtu. Weka misingi ya neno la Mungu kwa mwezi huu, ili mwaka mzima utembelee yale ambayo nimewekea mwezi huu. Huu mwezi uwe wa baraka kwako kwa jina la Yesu.
Yes, amina.
Ufahamu wako ndio ufunguke kwa jina la Yesu. Narudia tena, ndio ufahamu wako ufunguke kwa jina la Yesu. Ujue cha kufanya na ambacho sio cha kufanya.
Amen.
Jitengenezea akiba ya mazuri, ndio haya baadaye kuja kuyaishi.
Yes. Amen. Yes.
Kama leo umeharibika, huna cha kufanya. Huna cha kufanya. Huna cha kufanya. Sababu leo umeharibika. Siku ambayo unanielewa vizuri?
Amen.
Punga mkono kama unanielewa vizuri.
Amina.
Punga mkono kama unanielewa vizuri.
Amina, amina, amina.
Mathayo 12 35. Mtakatifu Mathayo 12:35.
Anasema mtu mwema katika akiba njema,
Mtu mwema katika akiba njema msingi wako uwe wa mema, ili baadaye uje upokee mema.
hutoa mema. Amina.
Hauwezi kupokea mema baadaye au kutoa mema baadaye kama leo yako haijawa njema. Yaani mwanzo wa mwaka unaenda unapokea mwaka gesi. Utazini mwaka mzima. Utazini mpaka utakuwa utakuwa scraper. Sasa sikufichi. Unapokea mwaka ba. Eti mwisho mwanzo wa mwaka unajifunza kunywa pombe. Utakunywa pombe mpaka ukome.
Wangapi mwaka huu mulienda guest house? Jamani, si tumeondoka mtu mnyosha tu mkono. Ah, kumbe hamkwenda guest, mlienda ghetto. Upo? Eh?
Mtu mwema katika akiba njema atautoa mema.
Yes. Hutoa na mtu mbaya.
Nataka utoe mema kwa jina la Yesu leo. Pokea kutoa mema kwa jina la Yesu leo. Pokea mema ya mwaka kwa jina la Yesu. Pokea mema ya misingi kwa jina la Yesu.
Huu mwanzo wa mwaka tengeneza mema.
Amen.
Natamani niingie kwenye moyo wako. Ni kupandisha kwa lazima. Yaani kama ungekuwa uwezo wangu ningeingia, lakini kwa sababu ni uwezo wa kimungu, basi namuomba Mungu akuingilie
Ili ubadilike kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Unaharibu maisha yako mwenyewe. Kuna mema mengi, weka akiba ya mema. Na si tu akiba ya mema, weka hata akiba ya kazi unazofanya.
Yes.
Jiwekee akiba kwenye kazi unazofanya.
Amen.
Usile yote.
Amen.
Hata umepata 20,000 kwa siku, usile yote.
Amen.
Hata umepata 10,000, usile yote. Nakupa akili ya maisha uelewe. Mungu ameniambia tuweke misingi ya mwanzo wa mwaka ili mfurahie ile misingi.
Yes.
Weka akiba ya mema ili kesho utakapopata shida utoe katika hazina ya kile ulichojiwekea.
Amen.
Unaishi kama ndege wakati ni binadamu. Yaani umepokea mshahara umekula yote. Mwezi ujao unakopa mahali kwa mangi. Unakopa kwa mangi, unakopa. Unapokea mshahara tena unakula yote. Mwezi ujao unakopa maharage, unakopa mpunga, unakopa mchele. Unakopa pia mwaka mzima utakopa, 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 utakopa. Nataka mwaka usikope kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Nataka mwaka usikope. Amina. Bali ukopeshe. Yes. Na ulipe madeni yanayokudai. Ndio. Kama unanielewa sema amina hiyo.
Sio gharama. Haleluya.
Amen.
Mwaka uanze vizuri. Hata na 10,000 mwanangu, usile. Nakupa akili moja, usile. Mwaka uliopita ulikaa nyumbani, mwaka usikae nyumbani, usile. Chukua 10,000, nenda Ilala, sema amen. Kafuate blouse, wanasema 2,000 blouse zile. 2,000 bukujero. Fuata blouse zile. Angalia blouse nzuri pale Ilala. Nenda pale Ilala, kachambue blouse, kachambue sketi nzuri nzuri. Angalia mtu kanisani nikimpelekea yule pale kanisani hatachomoka. Angalia watu wa mtaani kwako nikimchomokea hata nikimpelekea hatachomoka. Kajumue ka 10,000 kako, kachukue blouse hata 5. Sema amen. Hata 5 zibebe, mwambie Mungu naanza mwaka na biashara.
Nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa baadaye.
Unakuta tunaanza, kuna mtu alikuwa hana hela, sema amen. Alienda kwa mtumishi akampa 5,000, akamwambia chukua hiyo 5,000. Sina hela. Hii 5,000 sijakupa kula, nimekupa ni mtaji. Akasema sasa nafanya nini? Akasema nenda Karume. Kachukua viatu anauza 500 500 pale. 500 500 viatu pale Karume 500 anamwaga vingi 500 500. Akasema kachambue vile viatu, kavioshe vizuri na sabuni na unga, kavisugue vizuri. Peleka mtaani kauze 5,000 5,000 wewe. Akasema kweli, akasema yeye akaenda Karume na 5,000 yake, akafika pale Karume, akachukua viatu anamwaga 5,000 5,000, sukuna sukuna zingine kwa dada anavaa, wanapenda vile mchuchumio wale wanapenda. Jelo jelo iko pale. Akakuta mchuchumio mingine mizuri kweli, lakini imekaa muda mrefu, imeanza gundi ile imeanza kufanyaje? Kufa gundi. Sema amen. Ile imekaa muda mrefu. Akikaa hivi akifunua hivi anafunuka ile mchuchumio. Lakini rangi nzuri ile mchuchumio. Jelo jelo. Akaangalia viatu vindala jelo jelo. Akakusanya viatu sijui vya 9,000, vya 9,000 akakusanya. Sema amen. Akaenda kununua gundi. Akaweka gundi, akavibambua vingine, akaweka gundi vizuri. Osha vizuri. Akaingia mtaani. Akasema alikuwa anauza vingine 10,000. Cha jero 10,000, 5,000, 7,000, 3,000. Akajikuta amepata mtaji mpaka leo ana biashara zake kwa 5,000.
Usianze mwaka bila kufanya kitu.
Amina.
Fanya kitu mwaka huu. Yes. Fanya jambo.
Mgeukie mwenzako mwambie acha kunitolea macho nyumbani hapo. Umekalia unamaliza turukochi. Mwambie kafanye kazi. Mwambie ni umri mikubwa miaka 20 na ngapi umekaa tu nyumbani mama, hela na nini?
Hela na nini? Baba.
Hii binti kizima.
Aliyekuja 2025 ni wa kufurahi, ni wa amani, ni wa upendo, ni wa kicheko, ni wa utajiri, ni wa heshima, ni wa mbarikiwa. Unajua nimekasirika sana. Mwaka umekasirika. Hebu angalia mwenzako, mwaka unakasirika. Mwaka unakasirika, utakasirika mwaka mzima. Utaseka hata kama unaumwa. Mwaka mzima. Ndio sura zao utapita miaka 60. Kwa sababu umekasirika mwaka wa mwaka. Mwaka upokea furaha kwa jina la Yesu. Anasemaje?
Anasema
Anasema
na mtu mbaya katika akiba
na mtu mbaya katika akiba
mbaya hutoa mabaya.
Ukiweka msingi katika ubaya, utegemee kuvuna mabaya baadaye.
Amen.
Ndio kanuni ilivyo.
Amina.
Ukiweka msingi katika mema, utegemee kuvuna mema baadaye.
Yes.
Wewe usiangalie una nini, angalia maono yako sasa hivi, yaweke juu ya misingi ya neno la Mungu. Mwambie Mungu sitakosa ibada. Mwambie Mungu sitakuwa mwizi wa fungu la kumi. Mwambie Mungu nitakuwa mwaminifu wa dhabihu. Mwambie Mungu nitayaishi mambo yote ndani ya kanisa ambayo yataendeshwa. Niko tayari, naomba unibariki. Afu endelea na kazi zako. Uone kama utafeli. Hakuna atakayefeli. Hakuna atakayefeli. Na huu mwaka nilikuwa naongea na mama juzi. Ni juzi nilikuwa naongea na wewe. Nikawa nasema nataka niwabariki watoto zangu. Mimi nikimbariki Mungu nimembariki. Kwa hiyo muwe makini, niko kwenye upako wa kubariki. Nimebeba upako wa kubariki.
Amina.
Amen.
Amen.
Ni kubariki tu. Kwa ibada zangu nyingi mwanzo wa mwaka ni za kubariki. Kwa hiyo shauri yako ambao utakapopokea baraka ni akili yako. Utakapopokea malaana ni akili yako. Tafuta baraka mwaka huu. Tafuta kufurahisha madhabahu. Tafuta kufurahisha Mungu. Utaona kama utakuwa feli. Kwa na uhakika nimesema lazima ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Lazima ubarikiwe. Anasema mtu mwema katika mema, mtu mbaya katika mabaya.
Amen.
Soma tena.
Na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Ndio. Hutoa mabaya.
Basi nawaambia,
Nasema wewe hautatoa mabaya kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe utatoa mema kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea misingi myema kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea njia njema kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea maono mazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kusudi njema kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea fikra njema kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea malengo mema kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Watu hawaelewi. Unakosa ibada leo. Leo mtaona. Mwangalie mwenzako usome aliyekaa naye. Na hapa miezi 6. Hamtakuwa hivyo mlivyo.
Amina, amina, amina.
Si nimesema nikiwa madhabahu.
Amen.
Mwangalie mwenzako aliyekaa naye pembeni. Mwangalie. Miezi 6 utakuwa wewe. Hautakuwa wewe nasema.
Amina.
Kuna watu wanaenda kushushwa, kuna watu wanaenda kuinuliwa.
Amina.
Na mmoja wapo ambao wanaenda kuinuliwa ni wewe.
Amen.
Kuhudhuria tu ibada ya leo.
Yes.
Tarehe ya kwanza.
Ndio.